Is asking the Father when he sought the intervention of the Father.
Yes, na anauliza babake aliposikia kuwepo kwa baba yake.
But the father could not withstand looking at his son.
Babake hakuweza kumwangalia.
So the father knew if I continue looking at him,
Babake akajua nikiendelea kutazama kijana yangu ninaweza badilisha mawazo.
I might change my mind. And the Bible says he looked at the father
Na Biblia inasema akaangalia, akamtazama babake na akaona babake amemwonyesha mgongo, na anamwambia babake, babangu, babangu, kwa nini umeniachilia?
and turned away from him. And he's telling the father, "My father, my father, why have you forsaken me?" The father did not answer.
Babake hakumjibu.
But Jesus battled alone.
Yesu akapigana peke yake,
And when he was there hanging,
na alipokuwa kwenye msalaba, Yesu askari wa Romania walikuwa wameandaa askari ili aweze kumdunga na mkuki.
the Roman soldiers, they had prepared a soldier that they may spear him. So when Jesus was there,
Yesu alipokuwa kwenye msalaba, Biblia inasema huyu askari mmoja wa Kiromani akakuja
the Bible says, this Roman soldier came and he threw a spear,
akarusha mkuki wake
and blood and water came up.
na damu na maji ikatoka,
And he said, "My Father, do not take this sin against them."
na akasema, baba yangu, usiweze kubeba huyu mtu kwa makosa yake.
And the Bible says, he said, "It is finished."
Na akasema yote yameisha.
And he gave up his spirit.
Yes, na akapeana
The Son of Man paid a great price that me and you
mtoto wake, akalipa gharama kubwa ambayo mimi na wewe
can celebrate today.
tunaweza sherehekea leo.
So Jesus
Yesu ana
is telling the disciples,